Nafsi ya mtu yoyote, kiumbe chochote, nafsi ya yoyote ikishafika wakati wa kutolewa roho, hakuna ujanja mwingine wowote. Walan yuakhir Allahu nafsa, Mwenyezi Mungu hatochelewesha. Tena ametumia harufu ya lam, kwenye Arabic wanajua maana ya lam, hakusema lam au la, lam future pia wakati wowote mpaka akhiri dunia. Hatochelewesha Mwenyezi Mungu nafsi ya kiumbe chochote alichokiumba, idha jaa ajaluha, unapokuja muda wake, hatochelewesha nafsi ya mtu yoyote. Naam, wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua yote, anayatambua yote mnayoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, mauti ni jambo ambalo halina kuepukio wa aina yoyote, mwanadamu yoyote au kiumbe chochote yasimfikie. Ukiwa ni hodari, ukiwa na madigirii yote, ukiwa na utajiri wote unakuwa wewe, ikiwa manabii wote walipitiwa na jambo kama hili na watu wema na mwingineo ni hivyo hivyo. Hayachagui mdogo, hayachagui mkubwa, hayachagui mgonjwa, hayachagui mzima, hayachagui tajiri, hayachagui maskini, hayachagui rahisi, hayachagui raia, hayachagui mfalme, kingi, hayachagui amiri. Mauti. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka jambo hili, na katika hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alijificha. Hakuna anayezaliwa ikaonekana kuna kijibarua au mkononi au kifuani au kwenye paja au kwenye uso imeandikwa huyo ameishi miaka 50. Kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Tuambiwa na maulama na tuambiwa ni mwenyewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujiandalia mauti, kujiandalia mauti. Muislamu wakati wowote ataka ajiandalie mauti. Tumesema sallallahu alaihi wasallam, ukiingiliwa na asubuhi usingoje utafikia usiku, huna guarantee wewe. Na ukiingiliwa na usiku usitarajie kama utaingiliwa na asubuhi, huna dhamana hiyo hata kidogo. Tuko kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi watu wanatoka wazima, wengine wanasafiri, wapata senti wote wamekufa. Nao walijua wangesafiri kweli? Hawangesafiri, hawajui. Wewe unatoka nyumbani kwako, pengine umeswali salatu alfajr kwa jamaa, mara wataala ndugu yetu amekufa, ameswali na sisi au msafiri ndio wasifu, ameswali ishara ndio ameswali ishara ndio wasifu. Ni wakati ukifika ni kama ibada yako kizima, khalas. Kwa hivyo hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, kutuwekea mauti ni jambo lenye kutisha, jambo lenye kumpa Muislamu saa zote arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo la kukumbusha wewe zote ulizo nazo utaziwacha. Utawacha mali yako, utawacha nyumba zako, utawacha gari zako, utawacha ofisi yako, utawacha mke wako, utawacha watoto wako. Wala hakuna mke anayekupenda hata mwezi basi leo siku moja wacheni ndani na bwanangu kaburini. Yuko kweli? Hakuna. Au rafiki yule mnapendana mno, umekufa wamekuzika, hakusema jamani, huyu leo siku moja tu niwache nikae mshinikize ndugu yangu, hapo utakuwa na milioni mbali kwa mbali. Fikiria kabla imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari nar, moja katika mbili, ima katika shimo la mashimo ya peponi au katika shimo la mashimo ya motoni. Malakul mauti anapokuja kutoa roho na alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadithi yake ni mrefu kwa ufupi. Mwenyezi Mungu alimchagua yeye malakul mauti ndiye mwenye kutoa roho. Ya Allah, Wanadamu watanichukia sana mimi. Kwanza wewe kuonekana ila ile umbo fulani. Pili, wewe fuata amri yangu, sababu mimi, yani Allah ndiye mwenye kutoa sababu ya kuwa kufa mtu. Sababu za Allah. Ampiga risasi ule, angongwa na gari ule, amezama baharini ule, ndege imeanguka, gari imekuwa, nyumba imekuwa. Hizo ni sababu alizoziweka Mwenyezi Mungu alipomwambia malakul mauti, wewe kazi yako fuata ninavyokuambia. Tasema vipi watu 10, 30, 40, 50, 100, 200 wafa mara moja, atakuwa vipi hizi? Si kazi yako. Muislamu anaamini analoambiwa na Mwenyezi Mungu, analoambiwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, humjui mgeni huyu atakujia wapi, atakujia lini. Asema inna alhabiba min alahbabi muftarasun la yamnau lmauta bawabu wala harasu. Subhanallah, mpenzi katika wapenzi wako yeye amekaa kungojea, lakini malakul mauti asema mlango haumzuii yeye mlango wala mlinzi. Weka walinzi milioni 1 utamwona akiingia au utamuona? Funga milango ya geti yote, weka makufuli kadha wa kadha, hataingia. Hawamzuii mlango wala askari wako mlangoni wala chochote kingine. Anaingia tu, amekaa, anafanya kazi yake, anakwenda zake. Maulama wasema mwanadamu lau atafungiwa kwenye sanduku la chuma kwa mfano au la vioo, ili utakumwona malakul mauti aingia vipi, isitoke nafasi hata kutoa pumzi, malakul mauti ataingia, atoe roho na shike njia zake, hakuna jambo. Wakati mmoja Russia, kwa kuwa wao ni mulhidini, hawamtaki Mungu, wasema hao Waislamu wanadai kwamba ati mtu kaburini anakwenda kuulizwa vipi, ataulizwa nani? Hii maneno gani? Haingia akilini maneno haya. Wale Waislamu kule wakapata shida sana, lakini wakajaribu majaribio yao. Walikwenda mtu amekufa, wakachukua makamera kadha wa kadha, wakayaweka ndani ya kaburi, na huku juu waangalia na spika aulizwa nini na ataingia vipi. Zililipuka zote kabla hata ijulikane, zilipuka vina wale wote wakafika mbali. Kazi ya Allah, watakumwingilia Mwenyezi Mungu katika kazi yake wewe. Malakul mauti anakuja, anatoa roho yako na anaanza kutoa roho kwenye vidole vya miguu, polepole inapanda inapanda mpaka kifuani. Mzungu asema kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu firaq waltaffat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Subhanallah. Idha balaghati taraqi, Mungu asema wakati roho imefika hapa mahala pa mwisho sasa, na malakul mauti na askari zake wako tayari kuchukua roho ile malaika kutoa. Kalla idha balaghati taraqi wa qila, watu wakasema man raq, wapi daktari? Daktari fulani hataki tena haraka haraka, piga simu aje haraka haraka, kamkwenda haraka haraka. Wengine wanasema mganga fulani leteni hapa. Waqila man raq wa dhanna annahu firaq. Mzungu asema anahakikisha yeye mwenyewe huyu sasa mimi natoka duniani, anajua wakati ule ndio anajua sasa mimi natoka duniani. Waltafati saqu bisaq, miguu inapigana huku na huku. Ila rabbika yawmaidhin almasaq, anajua kwamba sasa iwenda kwa Mungu, sasa akiwa ni mema, yale mema yake ndio atamsaidia, na akiwa ni mbaya atajijua mwenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malakul mauti anaichukua roho, anawapatia maaskari zake, wanapanda naye mbinguni. Ikiwa ni roho ya mtu mwema inawekwa kwenye pamba na marashi mazuri na harufu nzuri, wanapanda nayo na malaika wote wanafurahia, nani ni fulani, roho tayyiba wa nafsu tayyiba, yajaluha fi illiyin. Hii ni roho ya mtu mwema, iwekeni mahala pema, mahala pazuri. Nacho ni mbaya, roho khabitha, Wa nafsun khabitha ij'aluha fi sijjin, roho chafu ya mtu mchafu iwekeni mahala pabaya, zinawekwa na kuziwa. Malakul maut. Ni wangapi baba duniani hajapata mtoto, akatamani apate mtoto mmoja, Mungu akampa mara popote akamchukua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamnyang'anya baba mtoto wake, ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamchukua mtoto akamwacha baba, akamchukua baba akamwacha mtoto, ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani sasa ningekufa mimi? Kwani wewe nani kufa wewe? Kwani ukufa wewe? Wala Muislamu haruhusiwi kutamani mauti. Tumesema asitamani mmoja wetu, Mungu niue, Mungu nimetamani nife. La, ikiwa huna budi sema Mwenyezi Mungu nipe mauti, ikiwa kufa kwangu ni raha, nipe unihuishe, ikiwa kwa kuisha kwangu ni kheri. Lakini sema Mungu nipe mauti ni katazo katika na kupumbaza pale. Lakini kwa ule mtu mbaya akiingiza kwenye kaburi, subhanallah, Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake. Kuna wadudu kadha wa kadha, kuna nyoka ashujaa akra amewekwa kazi yake ni kumwadhibisha kaburini yule ambaye ni tariku swala, ambaye haswali. Na inapatikana athari hizi, watu fulani, mtu fulani amekufa, mtu fulani, watu wanamjia, wakichimba kaburi, kuna nyoka wanataka kumua, kumkosa mpate mpaka mwisho akaenda kwa shehe fulani, akamwambia mshikeni wale amali yake, akamwambia amali yake ilikuwa mbaya, mshikeni, hakuna njia ya kumtoka. Ile kaburi peke yake ni adhabu, na mwenye kuwekwa kaburini akiwa mtu mwema, Mwenyezi Mungu utaona mahali padogo sana Mungu anakunjua, na kwa mbaya Mungu anamfinya mpaka mbavu ya huku na kwenda huku na huku na kutoka huku, na adhabu kila aina ya adhabu. Ndugu zangu, aya nyingine inatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa ma al-hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Subhanallah, Mungu asema kila nafsi itaonja mauti. Tena angalia Mungu asema ametumia neno la kuonja, yani wataonja utungu wa mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah, mtalipwa uliyofanya hapa duniani siku ya Kiyama utalipwa. Faman zuhziha 'anil nar, mwenye kuepushwa na moto, udkhila aljanna, akaingizwa peponi, faqad faza, amefaulu huyo. Mungu akamalizia aya kusema wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hazikuwa raha za dunia ila ni raha za kudanganya. Siku zote za raha zote za dunia ni raha za kudanganya, kwa sababu utaziwacha hapa. Kwa hivyo tafuta raha mahala utakwenda kukaa milele na raha zile atakazokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kuna aya nyingine inatuambia fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, mauti yakija Mungu hayapeleki mbele, utakufa saa 5 ufe saa 6. Na waulama wanatumia saa hapa, sio saa tunahesabu sisi hii dakika 60, la saa Mungu haongezi hata muda mdogo sana, haongezi ule muda aliopanga Mwenyezi Mungu, hata nukta moja haiongezeki, ni ile ile. Lakini yule mbaya wakati yuwafa anatolewa roho na anaonyesha mahala pake motoni, atasema rabbi irji'un, jamani Mungu nirudishe, usiniue kwanza, la'alli a'malu salihan, nipate kufanya mazuri kwa yale niliyoyawacha. Urudishwi. Kalla, kuna namna hiyo, kuna hiyo kabisa. Wakati ukifika umefika. Naam, manabii alayhi salatu wassalam, hakuna ambaye hata mmoja alibakia bila kuonja uchungu wa mauti. Nabii Allah Nuh alayhi salam ni katika manabii alipewa umri mrefu sana, na akaulizwa malakul maut wakati Roho. Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, wewe nabii uliopewa umri mrefu sana, kulingania watu peke yake ni miaka 950 kwa ushahidi wa Qur'an. Kabla ya kupewa utume alikuwa na miaka mingine, baada ya tufani alikuwa na miaka mingine aliishi, lakini ile miaka ya kulingania watu peke yake ni miaka 950. Qur'an inatuambia hivyo. Alipoulizwa, umeonaje dunia? Sikia jawabu ya Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, aliishi miaka zaidi ya 1000, asema ni mfano wa nyumba yenye milango miwili, niliingia mlango huu nikatoka mlango mwingine. Kitu kidogo sana, miaka zaidi ya 1000. Je, sisi alifikisha 100, 110, huyo kutoka takbiri karibu 100, 60, 70, Mtume aliposema umri wakati wako miaka hiyo 60, 70, fika 80, bahati yako fika pia tena. Haya, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipofikiwa na mauti akaulizwa kwamba ni kama mfano wa nyumba, nimeingia mlango huu nikatoka mlango ule. Kisha Mtume akaambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum tahtasimun, wewe utakufa na wengine watakufa, yote tutakufa. Fikiria ndugu yangu, mwenzenu alikuwa mzima, mara tuambiwa amefariki. Alikuwa akipenda kuvaa nguo nzuri mwenyewe, sabuni yake ya kuogea labda sisi wengine tunataka kuinunua, mapafumu zake yaliyoko chooni peke yake ya sabuni peke yake, tauli yake sijui ya kiasi gani. Angalia udhaifu wa mwanadamu, amekufa leo, hata kwenda kukojoa hawezi tena, akojoleshwa, akamwagiwa matumbo ili utoke uchafu. Subhanallah, udhaifu wa mwanadamu ndugu zangu. Yalete maji aoshwe, alikuwa akioga mwenyewe, aoshwe mtu yule kulingana na Uislamu kufundisha kuosha maiti wetu. Hapa kidogo nitakusema neno moja muhimu sana ndugu zangu, tuwe na hadhari sana katika maiti wetu. Mjaribuni mtu maiti wake amuoshe mwenyewe. Ogopa nini? Kwa nini ogopa? Utakufa wewe. Kwa sababu gani? Tuna mambo kadha wa kadha tunayaona kwa uoshaji maiti, wallahi hawajasoma dini namna ya kuosha maiti, basi ndio kumwogesha na wengine kusumbua maiti. Wallahi nimeshuhudia maiti mmoja, wanafunzi wangu ndio kusoma baba yao alifariki kwa accident, wakaniambia sasa kuomba uwe pale. Nikenda mimi mwenye kuosha maiti, sitaki kusema nani, lakini vile alivyobariki maiti, yani mwili wake kila mahali umevunjika vunjika, nyama zimeingia vigae magari kila aina. Achukua nyama zivuta namna hii, azivuta kwa mkono hivi, kisha azikatakata, akamzilia mara kwanza, mara pili, wallahi wallahi wallahi, mara tatu. Sikujua nimefanya nini, lilitoka kofi na ni mzee babangu, chapa kofi mbaya sana, sikujua lilitoka vipi. Wewe usikuwa maiti namna hiyo, wewe hii ni haramu kufanya namna hiyo. Basi nilipotoka nje, jamaa akasema, Sheikh, umefanya uzuri huyu. Kuna wakati alikuwa akikosha maiti akamkuta hakutahiriwa, akamtahiri maiti. Jamani, kwa nini hatuoshi maiti wetu si wenyewe? Yake maiti yana siri, asrari kwamba hazifai kujulikana na watu wengine, na utakuta watu wasumbusu maiti, amejiandaa kuosha maiti. Kwa nini waingia mahala kuosha maiti pale mahala pasiri pale? Mbona kuosheni peke yake, kwani uingie wewe? Tumuosheni maiti watu wawili watatu wanne, tena wale wanaohusu maiti, tena wale wenye huruma na maiti wasije wakamwadhibisha maiti. Haya ni mambo yanafanyika ndugu zangu Waislamu. Kwa nini kumruhusu watu maiti amuoshe? Kwa nini? Baba yako hawezi kumuosha wewe? Mikono yako itamea kudu au itamidole vitakatika. Mama yako hawezi kumuosha mwenyewe, hata mkeo hawezi kumuosha mwenyewe, mumeo hawezi kumuosha mwenyewe, mtoto wako hawezi kumuosha mwenyewe. Kwa nini watu wengine kuosha maiti? Kwa nini? Ndugu zangu, twendeni na hii dini ya Allah kwa njia ya kufundisha Mwenyezi Mungu.
Asema uchungu wa mauti ni mbaya sana na ni mkali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipaka maji usoni kila mara, akashindwa mikono ifanye kazi tena, ikawa wakeze mkewe Aisha, Fatima yuko pale ampaka maji babake usoni. Fatima akaja akasema maneno na huku yualia, wa karba aba, kero imemfikia babangu. Babake anapata uchungu wa mauti, sakaratul mauti. Akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa ala abika karba ba'da al-yawm, baada ya leo bako hana kero tena yenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatima usilie. Huyu Nabii Muhammad afdal khalqillah, bora wa Mwenyezi Mungu alipata uchungu wa mauti. Je, mimi na wewe ndugu yangu? Ndio inatakikana kila mara tuombe dua, Mungu atupunguzie uchungu wa mauti na atupe husnul khatima. Husnul khatima inda al-maut, mwisho mwema. Ndio Muislamu ataka aombe mwisho mwema wakati wote, husnul khatima. Ukikosa husnul khatima ni hasara kwako, mwisho mbaya. Kila mmoja aombe kwamba Mungu ampe husnul khatima inda al-maut. Ndugu zangu, turudini kwa Mwenyezi Mungu na wasia huu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukumbuka jambo hili la mauti, tuwe nalo siku kama hii wakati tunamzika. Fika pale farasi, mambo umeisha. Kama ulivyombeba mwenzako na wewe utabebwa. Kama ulivyoshuhudia janaza ndugu yako na wewe na yako utashuhudiwa. Lilobaki ni Waislamu, sisi sote Waislamu turudini kwa Allah, tuendesheni hii dini ya Allah tuliyopewa amana hii kwa njia aliyofundisha mwenyewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume inshallah atakuwa na sisi ikiwa tutamfuata Mtume kisawasawa zake. Wassalam. Alhamdulillah alladhi ta'azzaza bilqudrati wa tafarrada bilqahar, malikul mulk, yaf'alu fi mulkihi ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, al-mutawahhid fi kibriyaihi wa 'azamatihi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-hadi ila at-tariq al-mustaqim, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha al-muslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad awsana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bidhikri hadhihi al-ladhat, faqala: akthiru dhikra hadhihi al-ladhat al-maut, wa huwa alladhi yahdimu al-ladhat wa yaqtamuha wa yufarriqu an-nas anha. La budda min dhikri al-maut, hadhihi haqiqatu yahrabu an-nas minha wa yuhawiluna an yub'iduha an adhanihim wa qulubihim, wa an ya'ishu liyawmihim duna an yatafakkaru fi ghadihim wa lihayatihim duna an yudhakkiru mawtahum, wa lidunyahum duna an yudhakkiru akhiratahum. Jadiru bil insan, wa hadha masiru wa tilka aqibatu, an yatafakkara fi hadha al-mughayyir alladhi yughayyiru alayhi fuj'ah wa yuhajimuhu ba'da, wa an yaj'ala min dhikrihi jala'an liqalbihi min sada'i al-ghaflati wal-qaswa. Faqad taraka fina an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa'idhayn balighayn, natiqan wa samita. Fannatiqu huwa al-Qur'an al-Karim, was-samit huwa al-maut. La ya'rifu ahadun mata ya'ti al-maut wa la ayna yakunu al-maut, wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir. Wa kadhalika la tadri Almuhim annahu laysa indana shak bimawidi lmaut wala taarifu mata yazuruka malakul maut. Kam ikhtatafa almaut akhan min banihi wa ibnan min abihi wa akhan min akhihi wa qariban min qaribihi wa habiban min habibihi wa qaidan min jundihi wa ustadhan min talamidhihi, falam yastati ahadun an yadfa anhu binafsin wala malin wala jah. Falmautu babun wa kullu nnasi dakhilu wa ka'sun wa kullu nnasi sharibu wa hawdun wa kullu nnasi waridu. Wa sadaqa Allahu al-azim idh yaqul: kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa ma al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Qad tamutu shaban wa tamutu shaykhan, walakinna an-natija wahida. Ish ma ishta fa innaka mayyit, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, wa amal ma shi'ta fa innaka mujza bihi wa mas'ulun anhu. Ish mi'ata sana aw ish alfa sana, alaysa akhiruha al-maut? Wa idha kana akhiru al-umri mauta fasawaa'un al-qasiru wat-tawilu. Wa kullu man yamutu sayati sa'atu al-maut wa yaqulu law anni uqimu qalilan liazida min amali salihat in kana min ahli salihat, aw amala salihan in kana min al-mufarritin. Wa hayhat hayhat thumma hayhat hayhat. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Idha jaa al-ajal fala ta'khir, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Was-sa'atu huna laysa as-sa'atu al-falakiyya 60 daqiqa, as-sa'a hiya al-lahza min az-zaman, la yastakhir lahza min az-zaman wa la yastaqdim. Al-umru ayyam ma'duda wa anfas mahduda, la budda an tantahi bil-maut wa tantahi bil-maut. Wa alamatu al-maut ayuha al-ikhwa, alamatu al-maut al-milad. Idha wulida al-insan kana dhalika alama ala annahu sayamut, wa kullu yawmin yanqusu min umrihi faqad tuwiya safhatun min kitabihi. Wa nafrahu bil ayyami mimma tasarraft ala annaha min umrina tatasarrafu, wa nafrahu bil ayyami mimma tasarrafat ala annaha min umrina tatasarrafu. Inna lanafrahu bil ayyami naqtauha wa kullu yawmin mada juz'un min al-umri. Kana Hasan al-Basri yaqul: ya ibna Adam, innama anta ayyamun mujtama'a, kullama dhahaba yawmun dhahaba ma'uk. Anta majmu'atu ayyam, kullama dhahaba yawmun dhahaba juz'un mink hatta yadhhaba kulluk. Al-maut hawdun mawrudun likulli an-nas, lam yanju minhu nabiyyun wala waliyyun wala malikun wala amir wala ahla din wala ahla dunya. Al-anbiya dhaqu al-maut, dhaqu madhaqata al-maut ala ma lahum 'inda Allah min 'azim al-manzila. Qalu inna Nuha alayhi salam wa huwa atwal al-anbiya'i 'umran umira fi dunya akthar min 1000 sana, labitha fi qawmihi yad'uhum 1000 sana illa 50 'ama, 'ada as-sinina allati qabla an-nubuwah was-sinina allati 'ashaha ba'da al-kuffar. Wa qad hakaw anna malaka al-maut ja'ahu liyatawaffah, sa'alahu: ya atwal al-anbiya'i 'umran, kayfa wajadta ad-dunya? Qala: Wajadtuha kadarin laha baban dakhaltu min ahadihima wa kharajtu min al-akhar. Hakadha dunya, al-anbiya laqu ka'sa al-maut. Yusuf alayhi salam laqiya fi dunya ma laqiya min mihan wa mihan, thumma ataahu Allahu al-mulk wa ja'alahu ala khazain al-ard, thumma kana masiruhu ma hakahu Allahu anhu biqawli: rabbi qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Wa hadha ma yanbaghi an yufakkira fihi al-mu'min, an yatawaffahu Allahu muslima wa yulhiqahu bis-salihin. Wa hakadha kana al-mu'minuna yad'un rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana muslimin. Hakadha kana himmatuhum. Wa khayru al-anbiya wa khatamuhum wa khiratu Allahi lil-khalqi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Khatabahu Allah biqawlihi: wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahum khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khayri fitna wa ilayna turja'un. Wa qala mukhatiban lahu: innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawma al-qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'ani sakarat al-maut wa kana indahu qadhun min ma' fakana ya'khudhu yamsahu بهذا الماء وجهه ويقول: اللهم أعني على غمرات الموت، اللهم إني أعني على غمرات الموت أو على سكرات الموت. Muhammad sallallahu alayhi wasallam yad'u Allah bihadha wa yaqul: inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. وبجواره ابنته فاطمة رضي الله تعالى عنها تبكي وتقول: وكرب أباه. فيقول لها النبي صلى الله عليه وسلم: ليس على أبيك كربا بعد اليوم. مات رسول الله صلى الله عليه وسلم ومات أصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها وخير أعمالنا آخرها وخير أيامنا يوم لقائك يا رب العالمين، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ayuha al-ikhwa, ittaqullaha ta'ala wa usikum bitaqwa. Hakadha yanbaghi an yakuna al-insanu dhakira li rabbi fi hadha al-waqt, dhakira li kitabi, khayfan min dhanbi, raja rahmat rabbi. Dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala shabin ihtadar faqala lahu: kayfa tajiduka? Qala: arju Allah ya Rasul Allah wa inni akhafu dhunubi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawqif illa a'tahu Allahu ma yarju wa amanahu mimma yakhaf. Ma dama al-insan fi mithli hadha al-mawqif yarju wa yakhaf, yarju al-maghfira wa yakhafu 'aqibata adh-dhunub, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala sayakunu 'inda husni dhanni 'abdihi bihi, sayu'minu mimma yakhaf wa yu'tihi ma yarju. Wa man yu'a ahadu salihin marad al-maut fa'adahu ba'd ashabihi faqala lahu: ayyu shay'in tashtaki lahu min dhunubi? Qala lahu: wa ayyu shay'in tashtahi? Qala: la ashtahi illa maghfirata rabbi. Qala lahu: ala nad'uka laka tabiba? Qala: at-tabib huwa alladhi amradani. Hakadha ayuha al-ikhwa, kanat qulubuhum mu'allaqatan billahi azza wa jalla, fa kullu ma yashghaluha huwa liqa'u Allah wa dhunubuha allati khalaqaha wa التي خلفت ومغفرة الله التي ترجوها. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحق، لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، أن تعيذنا من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أهلك الكفرة والملحدين، وانصر جيوش المجاهدين وعساكر الموحدين، ودمر اليهود والشيوعيين، واجعل دائرة السوء عليهم يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم برحمتك يا أرحم الراحمين، ومن عذاب القبر، ومن وسوسة الصدر وشتات الأمر. اللهم اجعل قبورنا مقابر صلواتك ومقار جبالك وطرق إحسانك ومجال عفوك وغفرانك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وأوسع مداخلهم وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولاتنا وولاة المسلمين عامة في من يخافك ويتقيك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا للصلاة.